Katika eneo la Manzese watu wameonekana wakijiunganishia mabomba ya maji safi katika mitaro ya maji taka yenye vinyesi bila kujali maisha yao, licha ya kutajwa kuwa ni moja kati ya maeneo yaliyotoa wagonjwa wengi wa kipindupindu.
Inaongeza, tunavuta hewa chafu. Hii hewa sio mzuri. Unajua sisi sio kila kitu hata usafi hatu kusimamiwa na serikali, ni wewe tu mwenyewe mtu au vipi? Hata usafi yani.
Hii hali ya namna hii ni kama imeanza lini hapa? Maji taka yanatiririka alafu mabomba mengine pia yamepita.
Tena maji tunakunywa ndo haya ambayo mabomba yanapita humu humu. Haya maji unaona haya maji ya Dawasco. Ndio tunatumia haya hayo kila siku, ndio tunakunywa haya hayo.
Baadhi ya mamalishe katika maeneo ya Kigogo na Buguruni wamekanusha kwamba wao hawahusiki katika mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, wakidai kuwa hiyo inatokana na tabia ya baadhi ya watu kuwa wachafu katika maeneo wanayoishi.
Walivyo wanakuja hapa ndio wanaoleta uchafu, lakini sisi ni wasafi, tunafuata sheria zote. Na ndio maana tuko mahali hapa inatulinda na tuko mahali hapa tunafuata sheria zote. Ingekuwa hivyo hapo singetukuta. Kwa mfano kama hapa Ilala sasa hivi inaongoza kwa kipindupindu Dar es Salaam nzima ni Ilala. Lakini hapa maofisa wote wanatufuata wanakuta safi. Tunaendelea na kazi zetu.
Tatizo bado.
Hatufanyi kazi, tumezuiliwa
Mlizuiliwa kwa muda gani?
muda kama mwezi mzima hivi.
Mwezi mzima. Na kina nani?
Nao bwana afya tuliwaambia tusipike mazingira. Ndio
Lakini nyie mnasema kwamba nyie hamuhusiki katika uchafu.
hatuhusiki kwa kweli.
Vyakula vyenu hali nzima ya usafi.
Maji tunaweka ya moto, vijiko tunachemsha, chai ya moto, vyakula vya moto muda wote, moto hauzimiki.
ITV imegonga hodi katika kampuni ya maji safi na maji taka Dawasco kuhusu ongezeko la mabomba ya maji safi kuunganishwa katika mazingira machafu, ambapo mtendaji mkuu wa Dawasco Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema wananchi bila kujali maisha yao wameunganisha mabomba mengi katika maji machafu, lakini Dawasco inaendelea kupambana nao.
Kwa mfano bonde la Mto Ng'ombe, kuanzia pale Chakula Bora mpaka Mkwajuni, bonde zima lile kuna uwezo mkubwa sana wa maji. Wananchi wanajiunganishia maji kiholela, wanatumia mabomba ambayo hayana viwango, na uunganishaji wenyewe watumie vifaa, wanatumia moto, wanachosha bomba huku na huku, wanaunganisha pamoja. So ukishaunganisha pamoja, ule moto ukishapoa, ile bomba linaachia. Kwa wakati maji yapo, bomba linakuwa salama. Maji yakikuwa hamna kwa system, maji machafu yanaingia.
Mpaka sasa zaidi ya watu 2,200 wameugua ugonjwa wa kipindupindu katika jiji la Dar es Salaam, huku manispaa zote tatu zikiendelea kupokea wagonjwa wapya. Mtazamaji, licha ya jitihada nyingi zinazofanyika katika kumaliza tatizo la kipindupindu katika jiji la Dar es Salaam, hapa ni eneo la Kilimani Manzese, lakini hebu tazama, katika eneo hili kuna mtaro wa maji taka, lakini mbali na mtaro wa maji taka kuna mabomba yanayopitisha maji masafi ambayo yamepita katika mtaro huu. Lakini tuoji sasa iwapo mabomba haya yatakuwa na vitundu ambavyo vinaweza vikasababisha maji taka kupenya. Kutoka eneo hili la Kilimani Manzese jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.